Nuhu na Safina. Mwanzo sura ya 6. Uovu wa binadamu. Binadamu walipozidi kuongezeka duniani na kuzaa wasichana, watoto wa kiume wa Mungu waliwaona hao wasichana wa watu kuwa ni wazuri, wakawachukua wale waliowapenda kuwa wake zao. Hapo Mwenyezi Mungu akasema, roho yangu haitakaa ndani ya binadamu milele, maana yeye ni wakufa tu. Basi hataishi zaidi ya miaka 120. Nyakati hizo na hata baadaye kulikuwa na majitu duniani ambao walikuwa wazao wa watoto wa kiume wa Mungu na wasichana wa watu. Hao ndio watu waliokuwa mashujaa na wenye sifa enzi hizo, nao waliitwa Wanefili. Mwenyezi Mungu alipoona wingi wa uovu wa binadamu duniani na kwamba kila analokusudia binadamu moyoni mwake ni ovu daima, Mwenyezi Mungu alisikitika sana kwa kumuumba binadamu duniani. Mwenyezi Mungu alihuzunika sana moyoni mwake. Hivyo akasema, nitamfuta kabisa duniani binadamu niliyemuumba. Nitafutilia mbali pia wanyama wa porini, viumbe vitambaavyo na ndege wa angani. Ninasikitika kwamba niliwaumba duniani. Lakini Nuhu alipata fadhili mbele za Mwenyezi Mungu. Na ifuatayo ni habari juu ya Nuhu ambaye ndiye aliye mwadilifu pekee na ambaye hakuwa na lawama nyakati zake. Alikuwa mcha Mungu. Nuhu alikuwa na watoto watatu wa kiume, Shem, Ham na Yafeth. Mungu aliiona dunia kuwa imeharibika na kujaa ukatili. Naam, Mungu aliangalia dunia akaona kuwa imeharibika kabisa, kwa maana kila mtu alifuata njia yake mbovu. Mungu akamwambia Nuhu, nimeamua kuangamiza binadamu wote kwa sababu wameijaza dunia ukatili. Naam, nitawaangamiza kabisa pamoja na dunia. Kwa hiyo, jitengenezee safina kwa mbao za mpingo, gawa vyumba ndani yake na ipake lami ndani na nje. Utaitengeneza hivi: urefu wake mita 139, upana wake mita 25 na kimo chake mita 15. Safina hiyo iwe ya ghorofa tatu na yenye mlango pembeni. Itengenezee paa, kisha acha nafasi ipatayo nusu mita kati ya paa na dari. Nitaleta gharika ili kuangamiza viumbe vyote hai duniani. Kila kiumbe hai duniani kitakufa, lakini nitafanya agano nawe. Utaingia katika safina, wewe pamoja na mkeo, wanao na wake zao, nawe utaingiza katika safina jozi za kila aina ya viumbe wa kiume na wa kike, ili kuwahifadhi hai pamoja nawe. Utaingiza kila aina ya ndege wa angani, kila aina ya mnyama, kila aina ya kiumbe kitambaacho, wawili wawili, ili kuwahifadhi hai. Pia chukua aina zote za vyakula vinavyolika, uhifadhi kwa ajili ya chakula chenu na viumbe hao. Nuhu akafanya yote kama Mungu alivyomwamuru. Gharika kuu. Mwenyezi Mungu akamwambia Nuhu, ingia ndani ya safina, wewe pamoja na jamaa yako yote, kwa maana kati ya watu wote wanaoishi nyakati hizi zako nimekuona wewe peke yako kuwa mwadilifu mbele yangu. Chukua pamoja nawe wanyama wote walio safi, dume na jike saba saba. Lakini wanyama walio najisi chukua dume na jike wawili wawili. Vile vile chukua ndege wa angani dume na jike saba saba, ili kuzihifadhi hai aina zao duniani. Baada ya siku 7 nitanyesha mvua nchini siku 40 mchana na usiku, na kila kiumbe hai nilichokiumba duniani nitakiangamiza. Nuhu akafanya yote kama Mwenyezi Mungu alivyomwamuru.
Umri wa miaka 600, mnamo siku ya 17 ya mwezi wa pili, siku hiyo chemichemi zote za vilindi vya nchi zikabubujika kwa maji, na madirisha ya mbinguni yakafunguka. Mvua ikanyesha nchini siku 40 mchana na usiku. Siku hiyo hiyo mvua ilipoanza kunyesha, Nuhu, mkewe na wanawe Shemu, Hamu na Yafethi pamoja na wake zao waliingia ndani ya safina. Waliingia wao wenyewe pamoja na aina zote za wanyama wa porini, wanyama wafugwao, wanyama watambaao na ndege wa kila aina. Waliingia ndani ya safina pamoja na Nuhu wawili wawili wa kila aina ya viumbe hai. Kila aina ya walioingia dume na jike, kama alivyoamuru Nuhu. Kisha Mwenyezi Mungu akaufunga mlango wa safina nyuma yake Nuhu. Gharika ilidumu nchini kwa siku 40, maji yakaongezeka na kuinua safina, ikaelea juu ya ardhi. Maji yakaendelea kuongezeka zaidi duniani na safina ikaelea juu yake. Maji hayo yakawa mengi sana juu ya nchi, yakaifunika milima yote mirefu katika nchi. Yaliongezeka hata kuifunika milima kiasi cha mita 7.5. Viumbe wote hai katika nchi, ndege, wanyama wafugwao, wa kufugwa, wanyama wa porini na makundi ya viumbe wote katika nchi kavu na wanadamu wote. Naam, kila kiumbe hai katika nchi kavu kilikufa. Mungu akaangamiza kila kiumbe kilichokuwa hai duniani: binadamu, wanyama, viumbe vitambaavyo na ndege wa angani. Vyote viliangamizwa duniani. Nuhu tu ndiye aliyesalimika na wale waliokuwa pamoja naye ndani ya safina. Maji hayo yalidumu katika nchi siku 150. Mwisho wa gharika. Kisha Mungu akamkumbuka Nuhu na wanyama wote wa porini na wa kufugwa waliokuwa pamoja naye ndani ya safina. Basi Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakaanza kupungua. Chemichemi za maji ya vilindi na madirisha ya mbinguni yakafungwa. Mvua ikazuiwa. Maji yakaendelea kupungua polepole katika nchi. Baada ya siku 150 maji yakawa yamepungua sana. Mnamo siku ya 17 ya mwezi wa 7, safina ikatua juu ya mlima wa Ararati. Maji yakaendelea kupungua polepole, na siku ya kwanza ya mwezi wa 10 vilele vya milima vikaonekana. Baada ya siku 40, Nuhu alifungua dirisha alilokuwa ametengeneza katika hiyo safina, akamtoa kunguru nje. Naye hakurudi, bali aliruka huko na huko mpaka maji yalipokauka nchini. Kisha Nuhu akamtoa njiwa apate kuona kama maji yalikuwa yamepungua juu ya nchi. Lakini kwa vile maji yalikuwa bado yameifunika nchi yote, huyo njiwa hakupata mahali pa kutua. Akamrudia Nuhu katika safina. Nuhu akanyosha mkono, akamtoa na kumrudisha ndani ya safina. Nuhu akangoja siku nyingine 7, Kisha akamtoa tena huyo njiwa. Njiwa huyo akamrudia Nuhu saa za jioni akiwa na tawi bichi la mzeituni mdomoni mwake. Kwa hiyo Nuhu akajua kwamba maji yalikuwa yamepungua katika nchi. Kisha akangoja siku nyingine 7, akamtoa tena yule njiwa. Safari hii njiwa hakurudi kabisa. Nuhu alipokuwa na umri wa miaka 601, siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza, maji yalikuwa yamekauka katika nchi. Nuhu akafunua kifuniko cha safina na alipotazama akaona kwamba nchi ilikuwa imekauka. Siku ya 27 ya mwezi wa pili, nchi ilikuwa imekauka kabisa. Hapo Mungu akamwambia Nuhu, toka katika safina, wewe pamoja na mkeo, wanao na wake zao. Toa pia viumbe wote hai wa kila aina waliokuwa pamoja nawe, ndege na wanyama wa kila aina, ndege na wanyama wa